Serikali inatoa kauli gani kwa viwanda ambavyo ilivianzisha na imevitelekeza kama vile kiwanda cha Nasa Jineli, kiwanda cha Ngasamo Jineli, kiwanda cha Ruguru Jineli, kiwanda cha Malampaka Jineli na Solwa? Inatoa kauli gani? Kwa kukosekana kwa bei nzuri ya ng'ombe na wananchi wa mkoa wa Simiyu kulazimika kusafirisha ng'ombe wao kupeleka jiji la Dar es Salaam. Je, serikali inatoa kauli gani na mkakati masubuti wa kuhakikisha kwamba wanajenga viwanda vya nyama kama alivyojibu kwenye swali lake la msingi, watajenga Bariadi na Itilima? Ni lini mkakati wa makusudi kuharakisha kujenga viwanda hivyo?
Vipo viwanda ambavyo vilibinafsishwa, vipo viwanda ambavyo vimekwama. Kauli ya serikali ni kwamba wale waliokuwa na viwanda vile, waliovinunua au vya kwao, wavirudishe katika shughuli, vifanye kazi. Tunachofanya sasa chini ya Treasury Registrar, wizara yangu na wizara za kisekta zinazohusika, tunawafata wale kuwashawishi kutumia nguvu zote ili warudi katika shughuli. Lakini kuhusu viwanda vya pamba, naomba niwatoe hofu watu wanaolima pamba. Chini ya mkakati wa pamba mpaka mavazi, tuna imani kwamba uzalishaji wa pamba kwa tija utalazimisha viwanda vile vifufuke, kwa sababu the supply itakuwa nyingi na viwanda vitafanya kazi. Tuwe na subira. Tunatafuta wawekezaji ili wawekeze. Ndiyo namna ya kupata wawekezaji. Na nitumie fursa hii kuwashukuru wabunge ambao mmekwenda maili moja zaidi na kuwatafuta wawekezaji, ambayo mimi kazi yangu ni kuwaondolea vikwazo. Swali la kwanza.